Kumuua Khamenei ni sawasawa na kumuua Baba Mtakatifu wa Wakatoliki. Unajua madhehebu mbalimbali duniani yana mkuu wao. Kwa sisi Wakatoliki mkuu wetu ni nani? Baba Mtakatifu wa Roma. Sasa tengeneza picha, umemuua Baba Mtakatifu wa Wakatoliki ambaye yuko Roma. Wakatoliki watakukabidhi kwa Mama Maria, si ndio? Sababu Wakatoliki, kumbuka, Bikira Maria ana nguvu kuliko Yesu ndani ya imani ya Kikatoliki. Sasa sijui Wamarekani na Waisraeli walikuwa na imani kama za Kikatoliki au za Kipentekosti kwamba ukiwapiga Wapentekosti watakukabidhi kwa Yesu. Kwa Waislamu haijaisha mpaka iishe. Hivyo ndivyo ugomvi wa Waislamu ulivyo. Sasa ni kitu gani kinachoendelea duniani sasa hivi? Kuna kitu kinaitwa domino effect. Domino effect ni msururu au mfululizo wa madhara yatakayotokea baada ya tukio moja. Nimpe mtu picha kama ajui maana ya domino effect. Ulishawahi kushuhudia ajali ya barabarani moja, labda gari moja limegongwa, alafu likasababisha kama magari matano sita yamegongana kwa mbele. Nadhani hicho kitu mnachokijua. Tukio moja linasababisha mfululizo wa ajali. Ndicho kinachoendelea duniani sasa hivi. Bado hamjaona. Yaani madhara yatakayoipata Marekani ni kwenye msururu wa domino effect. Unajua kuna wale ambao mna akili ya, yani mna akili fupi sana au mna upeo mdogo. Yaani mliona kwamba Marekani kumuua Khamenei ameshinda vita. Mnafikiri Putin anashindwa kumuua Zelensky? Wakati viongozi wa Ulaya wakija Ukraine wanawasiliana na Urusi ndio wanakwenda Ukraine. Nyewe mnafikiri Putin hajui Zelensky anakolala? Ndugu zangu, watu wanaepusha ile domino effect ya kizazi na kizazi. Alichokifanya Marekani, kinachoendelea Mashariki ya Kati kwa sasa, kwamba balozi za Marekani haziwezi kuwa salama. Najua mmepata taarifa ya kilichotokea ubalozi wa Pakistani, ubalozi wa Kuwait. Yaani balozi za nchi ya Marekani sehemu mbalimbali duniani haziwezi kuwa salama kabisa. Yaani ni bora wa Marekani wangemuua hata rais wa Iran kuliko kumuua Khamenei. Yaani bora umuue waziri mkuu wa Italia, ni bora umuue kiongozi yote wa kisiasa wa Italia kuliko umuue papa au baba mtakatifu wa Katoliki. Wakatoliki hawezi kukusamehe au watakuombea kwa Maria basi kama walivyo. Tutengeneze picha Wakatoliki watafunga, watakusalia salamu Maria, tasubihi kwa Maria. Tutengeneze hiyo picha. Lakini itakuwa ni picha mbaya sana kwa wewe uliofanya hilo tukio. Utakuwa na maadui wengi kuliko ungemuua kiongozi wa kisiasa. Sasa Iran ameshambulia nchi ya 10 kwenye idadi ya nchi ambazo ameshazishambulia mpaka sasa hivi. Nchi yenyewe ni Cyprus. Sasa kuna watu kidogo ambao mnaweza mkawa mnaufahamu zaidi, mkaniambia, mtanijibu kwenye comment, mtasema Iran hajaishambulia Cyprus bali ameishambulia Uingereza. Ndani ya Cyprus kuna kipande cha nchi kilicho ndani ya Cyprus ambacho kinamilikiwa na Uingereza. Yaani ni British territory in Cyprus. Ngoja nikusomee. The UK maintains full control over Akrotiri under the 1960 Treaty of Establishment, which granted Cyprus independence while preserving British sovereignty over these military zones. Tafsiri yake nini? Hichi kipande cha military base kilicho ndani ya Cyprus kilichoshambuliwa na Iran ni mali ya Waingereza, lakini kiko ndani ya Cyprus. Kwa hiyo hapo utaniambia ameshambuliwa nani? Ameshambuliwa Uingereza. Wazungu wasipende kutubaka akili. Aliyevamiwa ni Cyprus. Maanake kama hii vita itasambaa ndani ya nchi ya Cyprus, watakaodhurika ni wana Cyprus na sio Waingereza. Tutabakwa akili kwamba Marekani anapigana na Iran, si ndio? Eh? Kama mchezo unaozungushwa sasa hivi kwamba kwa nini Iran ashambulie nchi zote hizo. Ngoja kwanza nimalizane kwanza na hii story ninayokupa. Waingereza wamesemaje kulingana na kushambuliwa kwenye base yao ndani ya Cyprus? Starmer pulls air defense experts from Ukraine to send them to the Middle East. UK's Keir Starmer, we will also bring expertise from Ukraine to help Gulf partners shoot down Iran drones. Kwa maneno mafupi, wanajeshi wanao operate ndani ya Ukraine kupigana na Putin inabidi watolewe wapelekwe Mashariki ya Kati. Neno expertise lisikubake akili yako kwamba ndani ya Ukraine kulikuwa na expertise. Military expertise ni wanajeshi pia, lazima tuelewane.
Kwa ndani ya Ukraine kulikuwa na wanajeshi wa Uingereza wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo inabidi watolewe waende Mashariki ya Kati kuendelea kupigana na Iran. Kumbuka Iran anapigana na Marekani tu. Iran anapigana na Uingereza, Jerumani, Ufaransa, wote hao wamejishika kwenye mwavuli wa Marekani. Marekani haina binadamu wa ku execute wanachoki execute, wasichanganyane na hao niliokutajia, hizo nchi nilizokutajia, au lazima wako kwenye hii operation. Kwa unaona tu pale Marekani na Israel. Marekani na Israel wanapata wapi watu wakati wamejazana upinde wa mvua? Kwa lazima waje Uingereza waokote, Ujerumani waokote, Ufaransa waokote, hivyo. Kwa hiyo lazima kuna watu wataalamu walio ndani ya Ukraine wa NATO, tutumie hilo neno, watatoka waje Mashariki ya Kati. Vita inazidi kuwa kubwa. Sasa kuna msamiati mpya ambao unazungushwa, nimeupenda kwa sababu kumbuka, Magharibi, NATO kwa ujumla, wanajua kutengeneza msamiati alafu wakauuza. Vita ya Ukraine na Urusi ilivyoanza, msamiati mkuu ulikuwa ni unprovoked war. Unajua maana neno unprovoked? Manake Ukraine hakumchokoza Urusi, bali Urusi ndio alimchokoza Ukraine. Unprovoked war. Huu msamiati uliuzwa sana na kuna baadhi ya wazungu naamini uliwaingia kwamba Urusi ni mchokozi. Unajua maandalizi ya vita yanavyofanyika, military expertise ndio wanaonaga kwamba kinachotengenezeka ndani ya Ukraine ni kuja kuiharibu nchi yetu. Kwa sasa anayefanyiwa maandalizi anavyojibu mchana kweupe, watu wakiona ndio anaonekanaga ni mchokozi. Sasa ni msamiati gani ambao Iran ametengenezewa? Disproportionate and indiscriminate attack. Disproportionate and indiscriminate attack. Tafsiri yake nini? Ulipizaji wa Iran ni mkubwa na hauchagui. Ndio maana huo msamiati disproportionate and indiscriminate attack. Je, ni kweli? Ni kweli kabisa. Wamarekani na Waisraeli shambulizi lao lilikuwa ni limited strike kama wenyewe walivyodai kwamba walimtaka Khamenei, wakaja kwenye compound ya Khamenei wakamaliza Khamenei. Wakati wanafanya maandalizi ya Khamenei kumuua Khamenei, walitumia sehemu zipi? Walitumia Israeli, walitumia Waarabu wote. Unajua Waarabu wote bana, nyie kuna maneno mnawaitaga Waarabu, mko sahihi sana. Je, kama ni wewe ulichofanyiwa hivyo, wewe unajibuje? Utajibu kwa limited strike? Huwezi kujibu kwa limited strike. Kwa hiyo kinachoendelea ni kweli kabisa ni disproportionate and discriminate attack. Ni nchi ngapi ambazo tayari Iran rasmi ameshazivamia? 10. Ndugu zangu, kosa alilolifanya Trump, wanauchumi ndo watakuja kutuambia, na kama watalishuga coat, watalipakapaka mafuta kwamba sio kosa kiuchumi, bado hamjajua. Lakini wachumi wanajua, wenye kuijua kesho vizuri ndo wanajua dunia inakoelekea. Kwa hiyo nchi ya 10 imeshashambuliwa, kadi idadi ya nchi ambazo tayari Iran amezishambulia kwa alichofanyiwa chawa wa Marekani na wale wote ambao wamebakwa akili na Marekani kwamba Marekani ana uwezo wa kuwalinda, kinachoendelea kwao wanakijua wenyewe, na hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kumlaumu Marekani kwamba baba ulisema utatulinda, kinachotokea ni kitu gani? Air defense zako mbona hazifanyi kazi? Ni air defense gani ambayo imemlinda yeyote kati ya wote ambao wameshambuliwa? Hakuna. Air defense ni urembo wa kuibia, ni urembo, yani ni kiini macho cha kuibia watu hela. Hakuna kitu kinachoitwa air defense. Mtu akitaka jambo lake, kwa tunachokishuhudia sasa hivi ndani ya Mashariki ya Kati, air defense ni it's a scam, ni utapeli kabisa. Angalia hao watengeneza air defense wenyewe akina Israel, kinachoendelea kwao. Njoo kwa Waarabu wa mchongo mchongo hao ambao wanaamini kwamba Marekani ni superpower anaweza kuwalinda. Hii vita inakwenda kutupa mkubwa wa kweli wa Mashariki ya Kati ni nani. Hii vita yani wakienda mezani tu ndio watatupa jibu nani mkubwa wa Mashariki ya Kati. Kumbuka Trump ameanza kupiga debe kwamba eti Iran anaomba mazungumzo. Iran amesema mimi sijaomba mazungumzo. Tafsiri yake kwamba Iran amesema bado hajasalimu amri. Kuna wale mna maswali kwamba kwa nini China na Urusi hawaingilii. Angalia ukubwa wa madhara ambayo mpaka sasa Iran ameshasababisha. Sasa tengeneza picha, China anaingia full scale. Kwa hiyo inabidi China ashambulie military installation zote za Marekani zilizo Mashariki ya Kati. Angalia Urusi pale alipo, Umwambie Urusi naye aamshe mashetani yake pale, Ulaya itakuwa salama? Ndugu zangu, tusiombee vita kwa namna mnavyotaka. Wengi mnakuwa na zile spirits kama vita za mtaani. Hii sio vita ya mtaani. Hii ni vita ya kuamua hatma ya maisha ya mabilioni, sijasema mamilioni, mabilioni ya watu duniani. Kwa hiyo hapa inahitajika hekima zaidi kuliko mihemko. Magharibi wana mihemko kwa walichokifanya, kwa sababu walioshambuliwa walikuwa mezani, walikuwa wanaongea. Shida ni kwamba Marekani au Magharibi wamekutana na watu wenye akili, watu ambao huwezi kuwabaka akili yao, watu ambao wanajua hatima ya maisha yao, watu wanaojua kulinda riziki yao. Hapo ndipo shida ilipokuja. Magharibi kaona shortcut ni kutumia nguvu. This is the mistake to the Western. Hili ndilo kosa kubwa kabisa kuwahi kufanywa na Marekani. Nataka niwahakikishie, Marekani amecheza kamari nyingi sana, lakini hii amekosea pakubwa sana. Hamwezi kuona kwa jicho la karibu, nyewe mnaona jicho la kimilitari kwamba amempiga Khamenei, amemuua Khamenei, lakini in a long term Amerika anapoteza uaminifu kwa wale chawa wote ambao walikuwa wanawaibiaibia hela pale Mashariki ya Kati, kwa kuwaibia, kwa kuwauzia hivi vya defense, sijui silaha na nini. Hao wote lazima wakakae mezani wawaze, huyu ni rafiki gani huyu ambaye unaweza ukajijenga miaka 30, miaka 100, lakini kwa ujinga wa huyu rafiki ndani ya mwezi unaweza ukaharibu kila kitu. Kwa sababu kinachoendelea Mashariki ya Kati, kama hekima haitatumika, wale Waarabu wote waliojijenga na wana malengo ya kujijenga pale watapoteza kila kitu. Alafu Marekani bado yuko salama na maisha yake yanaenda kwake. Haijaisha mpaka iishe. Sisi hatupendi vita, bali tunakupa picha ni kitu gani kinachoendelea. Mimi napenda kukupa future picture, sikupagi picha ya hapo kwa hapo. Ndio maana vita ya Ukraine na Urusi kadri ilivyo escalate, niliwaambia dunia wanakwenda kugawana watu watatu. Wameshagawana, hawajagawana. Huyu wa nne ambaye ni Iran, kitu anachokililia ni kuitawala Mashariki ya Kati tu basi. Iran haiwezi kuitawala dunia kwa sababu ana limited resources, lakini Mashariki ya Kati ana uwezo wa kuitawala kabisa. Uwezo anao, military ushawishi anao, na anakwenda kwa damu inayomwagika ndani ya Iran ni ubatizo wa wao kuimiliki Mashariki ya Kati kama superpower, regional superpower. Ameshayaonyesha kuzishambulia nchi 10, na yeye anashambuliwa na nchi ngapi? NATO kwa ujumla inapambana na Iran. Kumbuka hakuna boots on the ground, hakuna mwanajeshi aliyeingia ndani ya Iran. Hii ni air strike, hii ni vita ya anga kwa anga tu. Hatupendi vita, narudi pale pale, narudia pale pale, bali kuna kikundi cha watu duniani kidogo sana kinaamini kina uwezo wa kuitawala hii sayari na kuamua hatma ya hii sayari. Taifa gani limeonyesha nia ya kutaka kusuluhisha? Mpaka sasa aliyejitokeza waziwazi kutaka kusuluhisha ni Uturuki. Sijui kama amesikilizwa, lakini Uturuki ndo amejitokeza wazi kwamba anataka wasuluhishi. Sasa sijui anasuluhisha Marekani na Iran, sijui ni Israel na Iran, sijui. Lakini kinachoendelea ndicho hicho, kwamba haijaisha mpaka iishe. Inaishaje? Iran ndo anajua inaishaje. Swahili, hatupendi vita, bali kuna vikundi vya watu vinaamini kwa sababu vina nguvu, vina uwezo wa kutawala dunia nzima. Tuelimike, tusiwe wasomi.